Lipi la makosa? Challenge nimekupa utuletee jambo la makosa liliyoko ndani ya hichi kitabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu kwa kijana Isamuddin hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, na tupo katika majlisi ya tano. Katika majlisi hii tunaijibu challenge aliyoitoa baada ya shekhe wetu Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala kusema kwamba katika kitabu hiki cha Wasila kuna zile ambazo zinatia shaka, kuna maneno ambayo yanatia mashaka. Je, haya yatakuwa yanafaa kweli? Kijana huyu akatoa challenge baada ya maneno haya ya shekhe wetu Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala, akasema tuletee jambo moja tu ambalo kwamba ni jambo la kimakosa au maneno ya kimakosa yaliyo kwenye kitabu hiki.
Lipi la makosa? Challenge nimekupa utuletee jambo la makosa liliyoko ndani ya hichi kitabu.
Majawabu yetu katika hilo tunasema kwamba shekhe wetu Allah muhifadhi haja kurupuka bwana kusema kwamba kuna yale maneno ambayo yanatia mashaka. Tena ametumia lugha nyepesi nyepesi, katumia lugha nyepesi kabisa, haja kurupuka katika hilo. Ni maneno ya sawa kabisa kwamba kwenye kitabu cha Wasila kuna maneno ambayo ni maneno ya kimakosa. Sasa maneno ya kimakosa kwenye kitabu hicho, angalia pale mwanzo tu kwenye beti za mwanzo pale kuna maneno ya kimakosa. Bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabba rahabadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Mahallu shahidi, piga mstari hapa chini ya maneno haya, laulahu ma kunna wala baqina. Haya ni maneno ya kimakosa haya, bali haya ni maneno ya ghuluu, ni maneno ya kuvuka mipaka, haya ni maneno ya kishirikina. Ya habadha wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Hapa maneno haya anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sifa za kimakosa, sifa za kuvuka mipaka, kwa sababu ndio katangulia kutajwa hapo nyuma. Laulahu, lau kama siyo yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma kunna, tusingalikuwepo, ma kunna, tusingalikuwepo au tusingelikuwa ni wenye kuumbwa, wala baqina ala qaidi alhayat, na wala tusingelibakie kwenye uhai. Sawa. Sasa haya ni maneno ambayo si ya sawa sawa, ni maneno ya kuvuka mipaka haya. Uwepo wa viumbe katika dunia, kuumbwa kwa viumbe, hili ni jambo ambalo kwamba lipo chini ya milki yake Allah tabaraka wa taala, kwa hiari yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio kawaumba viumbe, wala swala la kuwepo viumbe halihitaji kwamba ni lazima kuna kiumbe awepo. Kwa hii ni kuvuka mipaka kwenye maneno haya. Ni maneno ya kimakosa na hayatofautiani na yale maneno yaliyo kwenye kitabu kinachoitwa Tabaraka Dhul Ula, ambacho kitabu hicho wakati tuko kwenye usufi tulikuwa tukikisoma kitabu hiki kila baada ya swala ya tarawih katika maeneo yetu huko.
Kuna maneno yanasema laulahu ma khuliqat shamsu wala qamarun wala lawhun wala qalamun, lau kama si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama lisingeumbwa jua wala mwezi wala ubao uliohifadhika kwa kuandikia makadiri ya viumbe vyote wala kalamu. Sasa ni maneno ya kishirikina haya, na yote ni maneno ya masufia. Subhanallah. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya kimakosa yapo kwenye kitabu cha Wasilatu Shafi. Sasa baadhi ya masufi wanasema hayo si maneno ya makosa, hayo si maneno ya kishirikina. Nyinyi mawahabi hamjui lugha nyinyi. Nyinyi hamjui lugha nyinyi, ndio maana mnahukumu kwamba hayo ni maneno ya kimakosa, hamjui nahau nyinyi. Sufi mmoja anasema kwamba haya maneno haya laulahu ma kunna wala baqina, kuna takdirati hapo. Takdiri yake ni kwamba laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidaya. Sufi huyu akaeleza kwamba maneno yapo katika mkao huu ili yani anaeleza hivi ili kuyatetea maneno haya na kuyatoa kwenye kuvuka mipaka kwamba sio ya kishirikina, kwamba tukijalia kwamba yanakuwa yako hivi hayawezi kuwa ya kishirikina. Maana yake nini? Kwamba maana ya ubeti huo ni kwamba lau kama si Muhammad sallallahu alaihi wasallama tusingalikuwa ni wenye kuongoka na wala tusingalibakia juu ya uongofu wake. Anasema kwamba hii ndio makusudio ya ubeti huu. Sasa pamoja na hivyo bado hata kwa hivi yalivyodai bado yanabakia kuwa ni ghuluu, ni maneno ya kishirikina yasiyofaa, kwa sababu jambo la hidaya, suala la kuwafikishwa mwanadamu au suala la mtu kubakia kudumu kwenye uongofu, hili ni jambo ambalo kwamba ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anaweza kumbakisha kiumbe mwanadamu kwenye uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio milki ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ukisema kwamba lau kama si Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusingelikuwa ni wenye kuongoka na wala tusingelibakia juu ya uongofu. Na kubakia katika maelezo haya ni kitendo cha kubakia, maana yake kudumu au kuendelea. Tusingelidumu kwenye uongofu wala tusingeliendelea kuwa kwenye uongofu kama si Mtume Muhammad. Kwa hiyo bado ni maneno ambayo si ya sawa sawa, ni maneno ya kishirikina. Tumeelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki jambo la kumdumisha au kumbakisha mwanadamu kwenye uongofu, kwenye Uislamu au kwenye muongozo wake. Hili ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah tabarak wa ta'ala katika surati al-Jinn, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema hakika mimi similiki kwa ajili yenu, sikumilikini nyinyi wala similiki kwenu madhara yoyote, wala rashadan, wala uongofu, similiki hilo kwenu nyinyi. Tumeelewana? Yani sawa na mtu aje aseme kwamba maswahaba Allah awaridhie kule kudumu kwao kwenye muongozo wa mtume, walikudumu katika uongofu ule wa mtume, ilikuwa nini? Lau kama si Mtume Muhammad wasingelidumu? Hapana, aliyowafikisha kudumu kwenye muongozo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala siyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume hana umiliki wa kumdumisha au kumbakisha kiumbe katika uongofu ambao ameulingania. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anachokimiliki ni hidayatu ad-dalalati wal-irshadi wal-bayan, yani anachokimiliki Mtume sallallahu alaihi wasallam au alichopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kufikisha, kuelekeza, basi, na wala sio kinyume. Ama kumwafikisha mtu kudumu katika muongozo ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ya kimakosa yaliyo kwenye kitabu cha Wasilatu Shafi. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.